Yes sir, mambo vipi? Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz. It have been a while, right?
Yeah.
Yeah, muda mrefu sana tujafanya hiki kitu. By the way, we just back here kwa sababu tuna shemeji mpya taifa.
Shemeji yani hii ni kitu ambayo kwanza wauni wapo excited kwa sababu unajua Harmonize akiingia kwenye mahusiano inakuwa ni kama tunaona yani drama nyingi ambazo hata sisi pia tunajifunza.
Yeah. Okay. Sure.
Unakumbuka kwenye mahusiano ya Kajala na Harmonize ilikuwa ni
Yeah, Kajala na Harmonize, lakini pia nikukumbushe yule mzungu before Kajala.
yeah. Sarah.
No. Before Sarah, huyu hapa katikati Brianna.
Kuna huyu aliyepita anaitwa nani? Brianna, yeah.
Yes, pia Brianna tunafahamu.
Sema Brianna kama alipoa yani. Hata wauni tulikuwa tumkubali.
Unajua uzungu. No. Uzungu mwingi. Yaani Unyamwezi ni yes, uzungu ni mwingi.
Uzungu mwingi. Sema mimi nadhani yule binti alikuwa hajajua Watanzania wanataka nini.
Yaani aende na moto wetu.
Yaani yeye alikuwa ni official kwa dating. Yaani alikuwa ni amejifanya kama mke.
Yeah.
Ndio maana unaona reason ambayo Harmonize alitoa kwamba kwa nini wameachana ni kwamba binti alikuwa anataka Harmonize akakae na yeye kwao. Yani wafanye maisha.
Yeah. She was real.
Sasa Konde Boy, we Konde Boy.
Yeah.
Haiwezekani. Kwa hiyo leo tupo na kitu kingine ambacho tunaenda kukiongelea tukiwa excited sana.
Oh, yeah.
So nakuachia boss.
By the way, tuna shemeji mpya right now. Kama utakuwa ni mpenzi wa kumpitia Harmonize katika mitandao yake ya kijamii, most especially kule Instagram, utakuwa umekutana na hii pisi fulani hivi mpya ya Kinyarwanda.
Ya Kinyarwanda.
Bwana we, amekaa hivi.
Yeah, one of the best sisi wanaume ukisema East Africa, wanawake wa aina gani ambao wana mvuto, wanaonekana yani classy.
Yeah. Yeah. Wazuri, yes, Wanyarwanda.
Nyarwanda bana wanawake wenu ni watu tuseme, ni watu.
Oya, oya.
Yaani ni watu.
Kosi ni nani?
Ni watu lakini afu sijajua ni mimi naonaga ama ndio ipo hivyo, naonaga kama Wanyarwanda wanawake wao ni kama wanafananaga hivi.
Yeah, obviously.
Yaani visura,
Yani sio wana, yes, kama visomali fulani hivi waga vinafanana, lakini pia sio wanaume tu.
yeah.
I mean sio wanawake tu, hata wanaume, yes.
Hata wanaume pia.
Most especially tena wakipiga zile shungi zao zile, huwezi kutofautisha.
Lakini sasa Lakini sad story ni wanawake ambao wajiheshimu sana, kwa hiyo waga hawataki mambo ni watu ambao huwezi mkuta, huwezi ile wakijipitisha, huwezi kuta hiyo.
Kona kona nyingi. Ne.
Hawajipitishi pitishi ovyo.
Okay. By the way, shemeji yetu mpya anajulikana kwa jina la Yolo. Yolo Queen, yes. Lakini pia ukimwangalia huyu dem, of course sio ni maarufu maarufu kwa pande za kule I mean Rwanda, yes, lakini kwa huku Tanzania tulikuwa tujamgundua mpaka Harmonize alivyomleta. Back to you, Lil CK. I just want to know. Unahisi ni kwa nini Harmonize anakuwa ni mtu ambaye wa kufall in love very quick? Yani very quick, kwa sababu tunafahamu mahusiano yake ya mwisho ambaye ametoka alivyokuwa yuko na Kajala, alianza kwa kuchora tattoo ambaye ile tattoo sasa hivi imegeuzwa kama Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Sijui unanielewa. Na sasa hivi amepromise kwamba hii tattoo ambayo atakaichora it's the last tattoo. Hatakuja tena kuchora tattoo nyingine. What are you talking about that? Yani kwa nini Harmonize moyo wake waga ni mwepesi sana to fall in love?
Nadhani wanaume wote, cha kwanza, wanaume wote wapogo hivi. Yaani pale unapoacha, unajua mwanaume sisi tunatamani.
Is it love or kutamani? Okay.
Wanaume tutasema hapo, sisi tumeumbiwa kutamani. Yaani ni watu ambao tunatamani kwanza.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hata mimi nikiachana na mpenzi wangu leo, nipo kwenye dada zangu, mawazo yamenikumba. Mtoto akiingia pale
Unasogea hadi akae hapa.
ni kama ya Ken Rose ile naanza tena every night. Naona kama ndo chaguo lenyewe lingine. So kwa Harmonize, ukiachana tu na wanaume ambao tunasemea hapa, pia ni msanii.
Yeah. Yeah.
Msanii ni all about dramas.
Yeah, sure.
Yani lazima uwe unatengeneza tension za watu wakusikilize, wakufuatilia majambo yao. Kama sasa hivi ana single tour, umeona? So ni vitu ambavyo vinahitaji attention.
Okay.
Ukiangalia huyu mwanamke pia ni mtu ambaye yuko ni outsider, ni mtu ambaye yupo Rwanda. Kwa hiyo tayari unaona Harmonize akiingia kwenye mahusiano sio tu Tanzania, hata Rwanda.
Yeah. Ana unite.
Yeah, hata Rwanda ataanza kuongeleka sana, watu watakuwa wanamfuatilia sana.
Yeah, sure. Same to diamondplatnumz tunaona yes, Kuzari, even Tanasha.
Yeah, kama ilivyokuwa kwa Zari.
Though ameachana nao lakini kuna baadhi vitu wakiposti wana connect.
Yeah. Ukisema Diamond yupo Kenya, ataenda kwa Tanasha, unaona yani ni wanaunganisha doubts.
Yeah, sure.
Kwa hiyo inakuwa inatengeneza pia attention ya msanii. Kwa hiyo kwa Harmonize, ukiacha tu kwamba Yolo Queen ni mtu
Yeah. Yeah.
pia
Ana kidoti.
ana kidoti alafu ana vitu vyake. Juzi kati niona Kings Music record label imemposti ile nyimbo ya Alikiba kwamba na upwilu sijui nini niko single.
Yeah. Yeah.
Yeah, yeye aliimba pia ile nyimbo unajua.
Okay.
Yeah.
But by the way, umenikumbusha kitu. There is a time, unajua Harmonize amekuwa ni mtu wa kushare sana vitu vyake katika Instagram story kule, Insta story. Alishawahi kuposti pia akasema ana muda mrefu sana hajafanya mapenzi.
Hiyo hapana.
Yani ana muda mrefu kweli hajafanya mapenzi. So we don't know.
Hapana. Hizo ni vitu ambazo unaweza kuongea kujiosha watoto wakuone kwamba msafi nini, lakini hapana, kwa Harmonize bwana hamna, haiwezekani.
We don't know. Pengine yes, pengine. Lazima atakuwa ameshika sana.
Kitu kilichokuwa ni exclusive nilipoona Harmonize amesema kwamba kuna hiyo caption ambayo ameandika kwamba imekuwa ni miaka 4
Since wamejuana.
since wamejuana. Sasa hapo ndipo alipoharibu maana nzima ya kwamba Harmonize akiwa kwenye mahusiano sio mtu ambaye wa kutulia.
Yeah. Wa kutulia. By the way pia
Kama 4 years ina maana hapo ni before hata Kajala, sio?
yeah. Ah, no, unajua Kajala pia wana muda mrefu kwa sababu Kajala wana ile kuwa pamoja then wakaja wakaachana and then wakarudi pia pamoja.
Ina maana sasa alikuwa matamanio na watu wengi.
Sure. Yeah, that's what we can say.
Hapo ananili.
Au pengine anakuwa mshikaji tu. Yaani unajua kuna ile sema wanaume bwana nyie mna udongo wenu.
Labda kishikaji.
Yaani una ule ambao unamweka pending. Huyu ana muda wake. Unamtengenezea mazingira kwamba bwana huyu ana muda wake.
Sema hiyo pia inawezekana. Ngoja mimi nikupe story ndogo ambayo mimi nina experience nayo ni kwamba
Uh-oh.
nilikuwa kwenye mahusiano alafu kulikuwa na mwanamke mwingine ambaye huyo mwanamke nilimtongoza by the way.
Okay.
Akanikunjia, yani kwamba ile oh, mimi niko single, nimetoka kuumizwa, I want to focus nini.
Yeah.
Nikaona hapo sikumquit. Nikasema okay, she will be pending, yani kama marafiki ile.
Okay.
Sasa mimi nikaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Baada ya kuwa ile inaonekana labda ananiona nini nini.
Na roll pamoja.
Sasa sijajua alikuwa mtayari, yupo convinced. Yani ni mtu akaanza tena kujitextisha kwamba yo vipi aje. Kwa hiyo nikaona au sasa kama nimeweka mimi kwenye wakati mgumu kwamba mimi nipo kwenye
Question mark.
mahusiano alafu una show up kama tayari na wewe tayari kama vile unataka. Alafu na mimi nilikuwa nakutaka ukumbuka. Kwa hiyo yani huwezi niambia eti ni quit kichwani kwangu.
Yeah, way back. Alafu hujafikia lengo.
Yeah. So rahisi pia kwa Harmonize ni hivyo.
Okay.
Harmonize inawezekana labda alimtongoza mwanamke akamkunjia, alafu baadaye yule mwanamke akaanza kuonyesha hisia za kutaka kuwa naye.
Do you think it's that for Harmonize?
Yeah, ukiachana kama mimi sasa kwa mfano mimi nikiachana nilikuwa naye, si yule naenda tu, hamna haja ya kuuliza.
Okay. Kinyamwezi. Okay, by the way, unaonaje haya mahusiano between Harmonize pamoja na Yolo?
Kwa sasa hivi tutarajie kuona mengi kwa sababu tunamjua Harmonize ni mtu ambaye hafichi kitu by the way. Tutaona marange mengi yakidondoshwa.
Uh-oh.
Tutaona kama ni mijengo, safari za Rwanda zitakuwa ni nyingi.
Sure thing.
Natamani kuona drama ambazo zitafuata baada ya hichi ambacho amemtangaza sawa, lakini nataka kuona drama zaidi. Sasa hivi nimeanza kuona hapa amemnunulia tayari MacBook laptop.
Do you think Yeah.
Harmonize. Harmonize.
Yeah.
Hapo huyu mtu ameanza na laptop. Sasa imagine kitafuata kitu gani
Do you think Harmonize ame move on? Ni kweli Harmonize hana upendo kabisa kwa Kajala?
hapo sasa. Hiyo ni kitu kingine ambacho siwezi kubaliana nacho,
Kwa sababu from my side, yani from my side, as kwa ule upendo ambao tulimwona Harmonize alionyesha kipindi yuko na Kajala, unajua alifanya vitu vingi sana. At the first time tulijua kwamba Harmonize ana jambo lake analihitaji. But then akaja akawa serious, tuka yo this man alikuwa anapenda kweli.
Yupo deep.
So akaja akatokea maneno maneno, but still alikuwa yuko na Kajala. Mimi siamini kwamba mtu unaweza uka move on very quick. Very quick, yani quick like that, ukamsahau.
Ndio maana nikakwambia
Plus pesa alizotoboka, unajua katoboka mpunga mrefu sana.
mchuzi mwingi.
Yes, kumfanya awe manager. Sijui vitu vingi vingi sana.
Sema Harmonize mimi mpaka sasa hivi unajua sijajua anataka nini. Kwa sababu sijajua anataka nini. Kwa sababu kama kwa Kajala by the way penzi lake unajua lilikuwa tayari, yani ukishamuona Harmonize ni umemuona Kajala, unajua yani tushaaminishwa kama
Yeah. I think so. Nilishai kupiga pia story, umenikumbusha. Nilishai kupiga story na mtu ambaye ni mtu wa karibu na Kajala. Alichofunguka alisema kwamba kitu kikubwa ambacho pia Kajala alikuja kuzungumza katika one of the interview, alisema kwamba Harmonize alichoka ile kufatana. Unajua men sometimes he need distance.
yeah.
Yani ile kufatana sana yani.
Kwamba Kajala alikuwa na force kwenda kila sehemu.
Yeah, yani si kwa sababu alishasema meneja wake, and then kama unakumbuka, yes, sasa yani for Harmonize kuna muda ilikuwa ni too much, yani labda anahitaji some me time, yani kuwa peke yake, umeelewa?
Sasa manager umesema akikutana na Shpapi nini aongee nao.
Yes, so yani like every gym, sijui wapi sijui wapi, so that's ilikuwa ni tatizo.
Aliyatafuta mwenyewe, lakini si alianzisha mwenyewe, kwani ilikuwa vipi?
Okay, what do you think? Huyu pia tutaupa umeneja? Maana kuna caption moja hapa nimeona amemuita boss.
Kijichanganya namna hiyo hapo sijajua, lakini yule mwanamke yuko anaishi Rwanda, si ndio?
Yeah.
Sasa hiyo inaweza kaa kidogo ina utofauti. Sidhani kama mwanamke anaweza akahamia Tanzania straight kama ana mishe zake anazofanya huko, labda kama naye ni mtu ambaye ni mtu tu yupo yupo.
Unajua sisi ni jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kama nilivyosema mwanzoni,
Rais wao juzi pia alikuwepo hapa Tanzania, so anything can happen, bro.
mimi ninavyofikiria ni kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba wasichana wa Kirwanda sio wale watu ambao unaweza ukawapeleka tu, yani kwamba ndio maana unagi drama za wasichana wa Rwanda sana.
Yeah.
Ni watu ambao wanajiheshimu cha kwanza. Nadhani sio tu wao, nadhani hata nchi yao imewafanya wakae hivyo. Unajua nchi pia ndio inakuruhusu kwamba ukienda nchi kama za Kiarabu hutaki kuvaa mini size sijui vi short skirt.
Yeah.
Kwa hiyo ni nchi kwanza. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni ngumu kama Harmonize atakuwa na fikra za kusema kwamba anaweza kumtumia yule mwanamke tofauti na anavyofikiria yule mwanamke. Yaani yule mwanamke kama asiwe na intention za kuweka trends nini nini, inaweza kawa ni short mahusiano mafupi.
Your relationship. Short relationship.
Ila kama mwanamke pia anapenda hizo vitu na anaweza akamove kutokea Rwanda mpaka huku, kwa sababu drama za kwenye simu haziwezi kunoga kama mkiwa pamoja.
Yeah. Ah, yeah, of course.
Yeah. Kama atakubali kumove kuja Tanzania na kutulia pale Konde Gang Village, itakuwa ni drama kubwa ambayo Harmonize atakuwa ametoboa.
Do you think sasa hivi Harmonize anaweza akapata mapenzi ya kweli? Yani like wanawake wanaweza wakampenda kweli Harmonize?
Umeona hichi ninachokiita hapa?
Yeah.
Kwa nini siiti love, naita drama? Yaani kwa upande wangu naona kabisa ni drama.
Kwa hiyo haikai.
Drama, drama, drama. Alisema single forever. Nikiwa kwenye mahusiano. Kuna caption, kuna mkeka aliuandika, nakumbuka nilisoma mwenyewe.
Ndio maana anasema kwamba ni ngumu sana Harmonize ku move on. Ni yani bado, yani unajua ile kuna ile unaenda mbele hatua mbili then ukikumbuka unarudi hatua 11. Sio, unanielewa?
Lakini pia labda ilikuwa ni project, kwa sababu tukiangalia Single Again, single kwenye bio pia ameandika single forever, bado hajaitoa single forever. Labda ilikuwa ni project, ilikuwa sio serious issue. Baadaye atakuja kujitetea.
I don't think, of course, yeah, hawezi kukaa single kwa muda mrefu, lakini CK, this is May, right?
Yeah. Yeah.
Mpaka August. Sidhani kama tutakuwa tunaongea the same story.
Ndo nilisema hapo inategemea na Yolo Queen anavyotaka.
We don't know.
Kajala alikuwa kwenye industry, alikuwa pia ni mtu ambaye bado anataka mileage ya kwenda, kwa sababu unajua sio kwa ubaya, unajua ukishaongeleka na ulikuwa na jina before, ina maana deals zinaingia.
Yeah.
Huwezi sema eti Kajala afungue sijui biashara alafu hana zile habari ambazo zinamfanya awe na nini.
Yeah, our pro ambassadors kila siku.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi kwa Kajala kuendelea kusurvive kwenye maisha yake mengine na Harmonize kuendelea kupush muziki wake. Walikuwa wameshakutana wakaelewana hivyo.
Sure.
Lakini kwa Yolo inaweza ikawa tofauti. Kama Yolo nilivyosema hapo mwanzo, kama atakuwa yeye afikirii hizo vitu, labda yeye anahisi ame fall in love tu as wa date.
I think mimi kwa sasa hivi I think we need to know Yolo better. Yani sisi as in fans wa, yeah, yani tumjue kwa sababu tumemwona tu, kwa sababu hata ukisoma hapa kwenye bio yake, though account yake iko private, hajasema kwamba yeye anafanya issue gani, ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye labda amesoma na elimu gani, something like that. I think watu wa Uganda kutokea kule watakuwa wanamfahamu sana, yani wanamjua like tabia zake, kwa sababu ni ametrend tu mitandaoni, ukiangalia posti zake za nyuma kutokana na shape yake. Unajua eh? She's beautiful by the way.
Sema anaonekana kama mkubwa hivi, au ndo Harmonize naye ndo vitu vyake?
So swala. So swala.
Au anasema kuna meme nilikutana nayo mmoja anasema hatuli umri.
Yeah, age is just a number. Yeah, by the way. Yes.
So sawa, mimi kwa upande wangu Yolo kama Yolo tumempitisha waoni.
Tumempitisha.
Waoni tumempitisha.
Mi bado sijaamini, is it true kwamba, yani sijaamini haya mahusiano.
Mwenyewe bado siamini, lakini sasa tutafanyeje?
Sijayaamini that right.
Itabidi tukubaliane, kwa sababu mimi napenda picha inayoenda kufuata, natamani yaendelee mengi zaidi ya.
Au ni video remix ya Single Again.
Sidhani. Hii inaweza kaa mapenzi, kwa sababu video call hapo ukiangalia kwenye story zake pia kuna ma video calls, unaona?
Lakini pia hata ukiangalia, yes, lakini in spite of all that tunamwona pia jembe ni jembe, huwaga azungumzagi sana. Pia Amina amezungumza, amemuita shemeji wa dunia. So umeelewa eh? Kwenye one of the comments pia amezungumza, amemuita hiyo shemeji wa dunia. So we never know by the way, so let's keep it wait and see, au tusemaje?
Mimi mwenyewe ni mwanaume lakini sisi wanaume.
Wewe mwenyewe umejikataa.
Sijuzi tu kasema single forever. Yaani mimi hapo ndo alichanganya Harmonize. Juzi tu ametoka single forever.
By the way, that's why nasema you guys mna udongo wenu wa kwenu peke yenu ni special.
Au turudi nyuma, labda anafanya kumuumiza mtu.
Special. Sasa utamuumiza mtu na watu wangapi? Kwa sababu yani there is nothing. Siku zote usije ukafanya kitu kwa jua unamuumiza ex wako, kitu ambacho you don't last. First tulimuona yuko na Feza Kessy, rumors zikawa nyingi, akajiita Feza Konde, issues kaja zikapita. Secondly, tukaja tukamwona kama na huyu mdada, I mean huyu wa kwenye Single Again. Yeah. Then tukaja tukaona chatting za wadada mbalimbali akiwaposti, akiwasifia nini.
Kuna yule alivuma juzi kati, anaitwa nani yule?
Hajastick.
Victor anaitwa nani yule dada?
Yeah.
Si sikiki si.
Yeah, of course. Sishikiki pia. Alikuja naye akavuma hivyo. Kwa hiyo mi siwezi kuumia na kitu ambacho sioni kama una last. Lakini naona kwamba wewe unatafuta kitu cha kuni replace, bado hujapata.
Sasa inategemea labda Kajala alikuwa labda amefall, kwa hiyo anaweza kaumia kwa style hiyo kama alikuwa yeye ameingia.
Wewe ukimwangalia Kajala na Harmonize sasa hivi, nani utasema ame move on?
Kajala anaonekana amemove on.
We're done.
Lakini huwezi jua, labda kichwani anateseka, huwezi fahamu pia, yani huwezi fahamu. Inaweza kama anaumia, ndio maana mshikaji anafanya.
Akati akijipitisha.
Sasa tumalize na swali moja. Mimi nataka nikuulize swali moja.
Yeah.
Unahisi sasa Harmonize kwa haya yote ambayo anayafanya,
Yeah.
anafanya kwa ajili ya, anahisi labda akifanya hivi ndo mziki wake unaendelea zaidi, yani unasikika, kwa sababu by the way hizi drama zake watu wanafuatilia kazi zake.
Yeah, true.
Kwa hiyo unahisi anafanya hivi kwa sababu ya mapenzi ama anafanya hivi kwa sababu ya kazi zake ziende? Kwa sababu kama ulivyosema hapo mwanzo, ametoka kwa Kajala, kaenda kwa Amini, alivyotoka kwa Sara katoka kaenda kwa Briana, sijui kaja kwa Kajala, drama zimekuwa nyingi.
Feza. Feza, yes.
Yani unahisi nini hapo kidogo?
Actually mi naweza kuongelea kwa pande mbili, ina negative pamoja na positive. Kwa upande wa mapenzi, Harmonize simuoni, yaani labda ni yule mwanaume tu ambaye sasa hivi labda akiwa anajisikia namna gani vipi, amepata demu wake, asionekane kama kinyonge. Lakini kwa upande wa moyo Harmonize kupenda, yani it's not that easy, sijui, lakini sidhani kama ni rahisi kiasi hicho. Lakini pia back to his music, of course ni namna pekee ambaye Harmonize amekuwa sasa hivi akipush mziki wake, kuzungumza sana kwenye Insta story, mpaka kuna jina fulani hivi nimelisahau, nilikuwa namsikia juzi Juma Lokole alikuwa akizungumza, anamuita sijui nani nani wa Insta story, mtu akulialia kwenye Insta story. Yes, lakini ni nzuri kwa sababu for this time around ina push mziki wake, lakini pia binadamu tunachoka, yani there is a time itafika mashabiki zake watamchoka, like yo, this is too much.
Unahisi pia watoto wa kike wanaweza wakatengeneza picha nyingine kwa wanaume baada ya haya anayofanya Harmonize?
Actually sidhani, lakini kwa sababu most of the girls sasa hivi, hata asubuhi nimetoka kuzungumza hapa, nimesema most of the girls sasa hivi we after money, yani hawaangalii sana upendo. Na ukisha date na mtu kama I mean Harmonize, unamwona he's giver, yani unaweza ukaona mwanaume ana hela lakini je, anakupaga? Lakini Harmonize anaonekana ni mwanaume ambaye ana hela lakini anatoa. Sio, unanielewa? Ndio maana nikakwambia it's hard sasa hivi kwa Harmonize kupata mpenzi la kweli, kwa sababu watu wengine, mimi mwenyewe ukiniweka pale najua yeye range sijui nini nini unyama.
Hapa ngoja nimalize na hii hapo hapo kwenye pointi yako.
Sio, unanielewa?
Amefuta sasa hivi Harmonize. Kama najua nilikuwa nasoma, nitaka nisome ile live yake. Amesema hapa amemjua miaka 4 na hajapenda, yani hajampendea pesa kwa maneno yake kwamba ni mwana, yani kwamba hajampendea pesa, amempenda.
Yeah. Yeah. So the girl anaonekana yuko vizuri pia, so kinyonge. Amempenda yeye Harmonize.
Ya, ukisema miaka 4 ina maana ni miaka ambayo pia Harmonize alikuwa sio kama yupo fresh sana.
Yeah.
Ya, kwa hiyo labda I don't know. Namaliza na hili pia tumalize. Namuingiza mtu ambaye yupo kwenye story lakini kuna kitu ambacho kinaweza kalelate.
Okay.
Kwa Nandy na Billnass ni wasanii wote sasa hivi wapo kwenye ndoa na by the way wanaonekana wapo kwenye furaha.
Yeah.
Ukisikia ndoa haina malumbano kwenye mitandao unajua sisi tunafahamu ipo fresh.
Yeah.
Kama wanagombana ni vitu ambavyo wanagombana wanaelewana.
Sure. Yeah.
Kwa muziki wao sasa turudi kwenye muziki. Anachofanya Harmonize akiwa yuko na Bebes tu bila ndoa na Billnass na Nandy wapo kwenye ndoa na wametulia wanafanya muziki.
Yeah.
Billnass na Nandy unaona muziki wao upo stable kama ulivyokuwa zamani?
Actually hiyo imekuwa ni kelele nyingi sana, most especially kwa mashabiki wa Nandy. Unajua Nandy ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa ni msanii wa kutoa ngoma back to back.
Yani ni yule mtu wa back to back. Nenga kidogo anatoa, anashusha dude and then anapumzika kidogo afu anakuja na hivyo, yani that's how Nenga is. Lakini kwa Nandy kidogo inaonekana ameyumba. Lakini pia watu wamekuwa na perception mbili, familia pamoja na watoto na kubase hivyo. Lakini pia mi ningependa pia kuwakumbusha mashabiki wa Nandy kwamba Nandy pia ana msanii. Kwa hiyo unakuta pia na projects nyingi sasa hivi ya kumwangalia yule Yami. Kwa hiyo kuna project zake mwenyewe, kuna project pia za kifamilia. I think that's it. Sidhani kama amepotea kivile. No, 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 no. No, hajapotea.
Wabongo wana ile kitu ambayo inakuwaga ni mbaya sana kwa msanii. Unakuta sawa, sisi tunapenda sana msanii awe huru, unajua ile yani hata akitokea kwenye show unaweza ukasema "Hey, yo my crush," unajua ile.
Yeah.
Sasa ukishajua mtu yupo kwenye ndoa tena, hadi movie unajua mood inakata, unajua kabisa huwezi mpata. Lakini imekuwa ni tofauti kwa nchi za wenzetu, by the way. Ulaya. Ulaya msanii unakuta yupo kwenye ndoa kina Kim Kardashian, kina Kanye, lakini ni watu ambao wanasumbua every time. So nahisi pia ni ugonjwa wa nchi nzima kwamba mashabiki tuna ile tunataka tumsapoti kijana mwenzetu, sio mtu ambaye yupo kwenye familia. Ila tukumbuke pia wasanii pia ni watu ambao wana maisha yao baada ya.
I think pia nikwambia Lil CK, changamoto of course nyingine ambayo ipo ni kwamba mahusiano ya mastaa watu wengi hawayaamini kwamba yana last. Na of course tunaona wasanii wengi kweli mahusiano yao ambao watu wako on top waga yana last.
Vipi kuhusu Navy Kenzo Company?
Na because of course wale sio watu wa mitandao sana. I think that helps. Yani kutokuwa watu wa mitandao sana. Wale wanafanya tu mziki wao na mambo yao yanaenda. Sijui unanielewa. Lakini watu pia hawaamini hiyo kwamba ni that these guys can last this year. I see that's the problem, by the way.
Sawa, sisi tumeongea kwetu, nadhani pia wewe kama mshabiki wa Harmonize unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kwenye comment section ukituambia unahisi penzi la Harmonize na Queen Yolo unahisi linaweza likadumu ama unahisi hawa ni watu ambao wana project tu, hakuna mapenzi?
Sure thing. YOLO. Yeah. Sure thing.
Dondosha comment yako hapo chini.
By the way, pia unaonaje tukiunganisha undugu kutoka Tanzania 255 mpaka pale Uganda?
Sasa tatizo Harmonize anachofanya ni aleti watoto.
Yeah.
Aleti watoto. Mbona Simba analeta watoto? Yaani unajua ukishapita sehemu acha na chata basi.
Sasa Mondi. Sasa there's a difference between diamondplatnumz. Ukiangalia Diamond ni fame kubwa kidogo kuliko ni Harmonize. Yani Diamond ni platform. Yani tuseme leo Lil CK mimi nikadate na Diamond nitapata, yani I'll get money.
Kwamba Harmonize hawezi kualisha watoto.
Yani hivi Diamond, to be honest, anazaa sehemu ambaye anajua hata kama asipopeleka child support, kwanza wale wanawake wanajikuta wote ni high.
Choose ya kweli.
Kwa hiyo unaweza kukuta, huwezi kumkuta Hamisa analalamika Diamond hanipi child support.
Harmonize anachukua underground sana.
No, apart from underground pia, lakini yule Makonde ana akili sana. Harmonize nice pia ni yani ana akili pia kwa sababu pia hajafika zile levels za kule za Diamond. By the way, ana hela ndio, lakini sio kama Mondi.
Comment yako muhimu, nadhani time imeshakwenda. Mimi naitwa Lil CK, nipo za Kwisha Dela Cruz, nyuma ya kamera Victor Amos Mada Nchimbi.
Mimi naitwa Zakwisha.
Like, comment, subscribe, to follow pia Instagram Bongo Plus TV. We out.
Yeah, yo.